Na kutii sheria za usalama barabarani. Na kwa maneno mengine ni msisitizo tu kuwa ukiwa dereva hasa wa serikali haimaanishi kuwa uko juu ya sheria, bali kila dereva anatakiwa kuwa mfano wa kuzingatia sheria, na hasa dereva wa serikali ambaye unajua sheria za serikali yako. Ni muhimu sasa madereva wa vyombo visivyokuwa vya serikali pia na wao wanapaswa kujifunza kutoka kwenu. Kwa hiyo kongamano hili, moja kati ya jambo kubwa ambalo mtakiwa mlizungumze wakati wote ni nyie madereva wa serikali kuwa kioo kwa jamii, ili madereva wengine wawaige nyie. Zingatieni sheria za usalama barabarani. Ushirikiano na umoja kati ya mwajiri na mwajiriwa katika masuala mbalimbali, ikiwemo kutoa ufafanuzi kuhusu sheria, kanuni na taratibu na nidhamu zinazohitajika kutumika hapa nchini. Lakini mbili, ni mwajiri kupokea changamoto zinazoelezwa na waajiriwa ili kuwezesha utendaji kazi kuwa utendaji wenye tija na maslahi. Nimemsikia katibu mkuu hapa akiorodhesha changamoto zake na mmeniletea kopi hapa, ana changamoto zaidi ya 21 na anasema hizi chache. Lakini yote haya yanalenga kuimarisha mahusiano ya kitendaji mahali pa kazi kati ya mwajiri na mwajiriwa. Lakini kupitia mada hii mtaweza kufahamu mipaka na majukumu yenu na wajibu wenu kwa ujumla wa serikali. Kuna wakati mwingine kiongozi anazungumza jambo nyeti, anakuambia simama hapa, anasimama na wewe upo tu. Si unampisha kidogo? Sasa sijui kama mnatoka.
Miundo ya zamani ilikwamisha sana kada hii kupandishwa vyeo na madaraja. Boresho la pili, miundo ya sasa imeondoa kikwazo au kigezo cha kuhitaji sifa ya cheti cha majaribio ya ufundi almaarufu kama trade test. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, boresho lingine ni kubadilisha masharti ya madereva ya kazi toka masharti ya kawaida kwa maana ya operational service kuwa masharti ya kudumu na malipo ya uzeeni kwa maana ya permanent and pensionable. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Ujenzi kwa niaba ya madereva wa serikali tunaomba utufikishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia serikali kufanya maboresho haya. Kama unavyojionea, kwa kweli imeleta ari na morali kubwa kwa madereva.